Natoa wito kwa wale ambao wana pesa, hao madiaspora, hao wa diaspora na matajiri ambao mko hapa, mwokopeni Mungu. IDENA inachoka, gari za IDENA zinachoka, maiti leo inaisubiri gari. Ndugu zangu Waislamu, ni aibu, ni aibu. Mtaa huyu wa Cibitoke una wa diaspora, una matajiri, una vijana ambao wana pesa, mshindwe kununua gari ambulansi ya Cibitoke ambayo itapeleka watu wenu, ndugu zenu, mama zenu, na wewe mwenyewe unasubiriwa upelekwe na hiyo gari yenyewe. Ndugu yangu, muokopeni Mungu. Mpaka ipigwe simu Buyenzi, mpaka ipigwe simu Buterere. Wako wapi watu 50 wa milioni 1? Ni milioni 50, gari inakuja. Muokopeni Allah, enyi matajiri, mtaulizwa na Mungu. Huyo ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, namba 2, ni simu imepigwa Buyenzi, inapigwa kwenye IDENA, gari haina mafuta. He, subhanallah. Wewe ndugu una stasio, wewe Muislamu una stasio, wewe utaulizwa na Mungu. Wewe ulikuja duniani huna chochote, ulikuja hauna chochote, vyote ulivikutana hapa. Wewe una stasio, gari hiyo ya Mungu ya IDENA, hiyo ni gari ya Mungu hiyo, utaulizwa wewe ni wenye pesa, gari inakosa mafuta, maiti inachelewa kupelekwa kisa gari haina mafuta, na kuna mastasio za Waislamu. Ndugu yangu, utaulizwa, utaulizwa ewe ndugu yangu unaye sasa unashindwa kwenda kujaza, jazeni hiyo hiyo, sio ombi, nasema sio ombi. Utaulizwa hii, huu ni mtihani Mungu alitupa. Ndugu zangu Waislamu, natoa wito mwingine namba 3. Wewe tajiri unayekwenda kuomba sanda IDENA, maiti yazikwe na mali zake, maiti izikwe na mali zake. Acha kwenda kuichokesha IDENA ikupe pamba, gari, sanda, na wewe una pesa na baba yako ameacha nyumba. Mpeni, toweni pesa kwenye mali za marehemu. Inajuzu wewe ununue sanda yako na mke wako na watoto wako, ni ruro mbili, uende kuidena wakusajili, uambie hii ni mali yangu hii, siku nitakufa nitakuja kuchukua katika mali yangu niliyoiweka. Ndugu zangu Waislamu, ni aibu, ni aibu kuona baba anaondoka, ameacha nyumba, ameacha parsela, ana vyumba hapo, viko hapo, kisha unakwenda kuomba msaada IDENA. Muokopeni Mungu, muacheni maiti azikwe na mali zake. Haya aliyachokea, haya ndio yake, haya ndio mali yake hiyo aliichokea. Leo ndugu zangu Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. IDENA inafanya kazi kubwa ya Rabbi, ya Rabbi, IDENA inafanya kazi kubwa. Yule ambaye IDENA haijawahi kumsaidia, basi asubiri, iko siku itakusaidia. Ndugu yangu, nitakuwa mtu wa mwisho kuipiga vita hilo. Ni shirika ambalo linafanya kazi, siji kuwafanyia kampeni, lakini huyu mwezi na huyu mwaka IDENA imenipa somo la maisha na kuelewa kuwa dunia haina thamani, dunia haina chochote. Ni saa 12 maiti inapigiwa simu, itaoza hii maiti itaoza. Naam, itaoza, inaanza kutoa harufu, naona gari inaanguka saa 12 inakosa, tunakwenda kumstiri mama yetu. Ndugu zangu Waislamu hawana kinyongo, wanakuja hao. Ndugu zangu tuisapoti, ndugu zangu tuisapoti, narudi tena tuisapoti. Mali zako zinaishia kwenye mipira, mali zako zinaishia kwenye mahawara, mali zako unalewesha mpaka watu wapita njia. Makafiri wanajisifu kuona wewe ni Petro Dollar, wewe ni Lumwanga, kwa kuwa unaumwagia. Ndugu yangu, hizo pesa utaulizwa. Kijana utaulizwa wewe, narudi tena mtaulizwa. Mungu atawauliza. IDENA ni mtihani, IDENA ni fitna kwetu sisi. Tutaulizwa kwa nini hatukuisapoti IDENA. Ndugu yangu, inawezekana wewe leo unacho.
Una maisha mazuri wewe, hauna shida na IDENA wala hauitegemei IDENA, lakini kuna watu maisha yao ni ya chini. Kuna zile maiti za wapita njia, kuna zile maiti ambazo inakuja inafia Presere wa Karede hospitali militaire, haina ndugu hiyo. Hapo ndio utajua thamani, utajua thamani ya IDENA. Huenda ni ndugu yako, kama sio ndugu yako wa damu, lakini ana la ilaha illallah, ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.